Unaambiwa Mungu hakunyimi vyote wala hakupi vyote, na hapa ndio usemi unakamilika. Hapa tutakuja kuona kuna mtu ambaye ana uwezo wa akili mkubwa sana, lakini pesa kwao ni kidogo sana, na kuna wengine ni wakishua sana, lakini akili ya darasani wala hata hawana. Sasa niambie kwenye comment, kipi unakichagua kati ya akili hafu pesa hakuna, au pesa halafu akili hauna? Sasa huu mzigo unaanza na mrembo mmoja hapa anaitwa Cyan. Cyan anasoma katika shule ambazo za watu hawana uwezo mkubwa katika maisha, lakini amekuwa akisoma sana ili aweze kupata hata scholarship ya kwenda kusoma katika shule za kishua. Ila ndio hivyo, ana uwezo, lakini pia akipitia zile shule za kishua ada zake ni kubwa sana na huwa zina wanafunzi wenye pesa kinoma, na yeye amekuwa ni mwanafunzi wa kwanza katika shule yake. Ana akili kishenzi, lakini hii hali inamfanya anachukia wanafunzi matajiri kinoma, kwani huwa anaona wanadharau kishenzi. Na huku tunaonyeshwa maisha ya watu ambao ni wanafunzi ila wana pesa chafu kishenzi na wanasoma shule ambayo yeye huwaga anaiwaza sana. Huyu ni mmoja, yani ameingia hapa mgawani na kukodi mgahawa mzima asiingie mtu yoyote isipokuwa mpenzi wake, na ikiwa hajafika anakula chakula chote, na kama asipokimaliza anakiacha tu. Na huku tunaonyeshwa mwingine akiwa amenunua zawadi kwa gharama kubwa sana, anampatia mrembo, lakini mrembo anaikataa na wala hawazi, anaenda kuitupa katika dustbin. Na hii ndiyo lifestyle ya hawa wanafunzi ambayo Cyan amekuwa akitamani kwenda. Sasa Cyan anapata mchongo mmoja wa kumfundisha binti mmoja wa kitajiri kishenzi. Amefika hapa anashangaa kuona jumba lile kama hoteli hivi, lakini ni watu tu wanaishi. Basi hapa mama wa binti anajaribu kumkagua vitambulisho vyake na kugundua ni mwanafunzi mzuri sana, anaweza kumfundisha binti yake, pengine akapata matokeo mazuri shuleni. Basi kazi ile pale aliipata, na hapa akaletewa chakula. Chakula chenyewe ni kama bites tu, bibiskoti. Basi baada ya kuvitafuna kuchukua kimoja, mama alianza kujisifia kwamba ni vya gharama kubwa sana. Wakati anajisifia, hiki kitu kinamkwaza sana Cyan. Basi alirudisha taratibu na kuona kama huyu maza anamkejeli, na baada ya kupata mchongo ule pale, ilibidi arudi katika kazi yake ambayo huaga mara nyingi huwa anafanya pia. Hii ni supermarket. Ana rafiki yake huyo hapa anasoma naye na huaga wanafanya naye hii kazi. Basi ilibidi apige stori na rafiki yake hapa, kwani kupata huo mchongo ni rafiki yake huyo alimuunganisha. Leo yuko hapa shuleni, lakini anapata tatizo la pua, damu zinamtoka puani. Lakini hapa alirudi nyumbani. Wakati anarudi nyumbani, mzee wake ni huyu hapa, anaugulia maumivu ya mguu kwa sababu umetembea umbali mrefu. Maisha yao ni ya changamoto kinoma. Baba yake huyu hana fedha kabisa. Basi haya maisha huaga yanamfanya anajisikia vibaya sana. Cyan anawaza pengine Mungu angemjalia kuzaliwa katika familia ambayo ni ya kitajiri. Sasa na hii ni siku ambayo anakuja kumfundisha ule mtoto wa kitajiri, lakini mtoto wa kitajiri yeye yuko busy na kujaribu mkoba ambao umenunua kwa gharama kubwa sana, kiasi kwamba Cyan alivyosikia bei yake alichanganyikiwa kinoma, kwani ingeweza kumlipia mpaka ada ya shule katika kila kitu. Ule mkoba ni wa gharama kinoma, lakini pia hana mkoba mmoja, ana mkoba mwingine pia. Sasa huyu mrembo wa kitajiri baada ya kumuona Cyan anashangaa, alijifanya kama anataka kumpatia, na Cyan mawazo alimpeleka ghafla sana kuwaza kwenda kuuza, na hapo angepata fedha nyingi sana, lakini kumbe huyu mtoto wa kitajiri anamchezea tu akili Cyan. Basi akaanza kumcheka tu Cyan. Cyan akapaniki kinoma, lakini alijizuia asije akaleta makubwa. Huaga akipata mawazo anakuja kuongea na huyu rafiki yake. Basi na tukio la leo ilibidi aende kumuuliza rafiki yake kwamba je, amelaaniwa kuishi hivi, kuhangaika maisha yake yote, na ikiwa kuna watu wengine wanapata fedha kwa urahisi sana na wanafanya wanachokihitaji. Basi huaga anapata hasira sana akifikiria maisha yake. Na siku ya leo aliwahi katika nyumba ya yule mtoto wa kitajiri. Basi akachukua ule mkoba na kuanza kupiga nao picha na akaanza kuposti katika Instagram yake. Baada ya kuposti huku shuleni, wanafunzi wenzie waliona zile posti na kila mmoja alipigwa na butwaa kuona ule mkoba. Basi akaanza kushobokewa huku shuleni na wengine wakaanza kumuuliza kwamba awaambie ukweli, pengine yeye ni tajiri na anawaigizia tu kusoma nao. Ila naye akaanza tu kushangaa. Basi akakimbia chooni huku na kuja kuangalia katika Instagram yake, watu wengi wanamfollow, wana comment kinoma kutokana na ule mkoba alioposti. Basi hapa akili yake inabadilika kabisa, sasa anataka kujifanya modo kwenye Instagram yake. Basi akawa anawahi mapema sana katika ile nyumba kabla ya dogo kurudi, anapiga picha, mwendo ni ule ule, na hapa anazidi kupata umaarufu kwa kufeki life. Huku shuleni kila mmoja anamheshimu sasa, na wengine wanaanza kutaka kuwa karibu naye, lakini pia wanamuomba hata siku moja awe anakuja na hizo nguo ambazo huaga anaziposti shuleni. Lakini yeye anachokuja kujibu ni kwamba hataki kuwafanya watu wengine wajisikie vibaya baada ya kuona kwamba yeye ana mali nyingi za gharama. Sasa Cyan amekuwa janja janja, mtu wa kufeki life, na hapa anafikia mbali sana kiasi kwamba anaingia mpaka katika chumba cha mama yake yule mtoto wa kishua, anaangalia vitu vya thamani kinoma na kidogo mpaka akamatwa na mfanyakazi, lakini alificha. Na huku anakuja kuingia katika chumba cha yule mtoto wa kishua, anakutana na nguo ya shule anayosoma. Anachokifanya anaichukua ili aweze kupiga nao picha, na basi akadanganya mtandaoni kwamba hivi karibuni atahamia katika hiyo shule. Sasa mara ghafla yule dogo anarudi. Wakati anasikia anarudi, ilibidi aingie chini ya kitanda, na kibaya zaidi alidondosha simu yake bila yeye kufahamu. Basi wakati ameingia chumbani, anakuja kuona ile simu ya Cyan na kuiokota. Anakuja kuona kwamba Cyan alikuwa anaposti vitu vyake, anavaa hafu anaposti katika mtandao. Sasa aliyokuwa anayazungumza kwa kuchukia hapa yanamfanya Cyan anatoka chini ya kitanda na kujionyesha. Basi alimuomba samahani sana, lakini mtoto wa kishua aligoma kabisa na alisema atamwambia mama yake, lakini ili Kumwambia mama yake Sayani inabidi amsikilize, afanye kila kitu anachokitaka udogo, yani yeye awe kama punda wake tu. Basi Sayani ili asipoteze kibarua ilibidi akubali, pengine angeonekana mwizi kabisa. Na kitu kingine inatakiwa udogo awe anafanyiwa homework na Sayani. Basi hii kazi ilianza. Sayani alianza kuwa anateseka kisa hizi kazi za udogo, kiasi kwamba usiku huu anakesha akiwa anafanya homework za mtoto wa kishua, na huku ni siku ambao wanaenda kama shopping hivi. Basi nguo zote anapewa abebe yeye. Maisha kwake yanaanza kuwa magumu kinoma yani. Basi Sayani amekubali kuteseka ili tu asije akatangazwa kwamba yeye ni maskini wala kunyang'anywa nguo zake zote, kitu ambacho anatamani kuendelea kuonekana yeye ni wakishua shuleni. Sasa leo yuko darasani huko, muda kidogo inatakiwa afanye mitihani, lakini anapokea simu kutoka kwa yule mtoto wa kishua kwamba kuna karatasi alisahau nyumbani, basi aende akamchukulie. Na Sayani alitoka mbio mbio kwenda kuitafuta hiyo karatasi. Basi baada ya kuipata anarudisha huku, anakuta hao wakimcheka, kumbe walimdanganya tu ili tu kumsumbua. Basi alimind kishenzi, na kibaya zaidi amekosa mtihani kuufanya. Basi aliingia chooni huku alilia kinoma, lakini kukatokea binti mmoja ambaye anasoma katika hiyo shule ya kishua. Basi akampa pole Sayani na kumwambia afute machozi. Sayani alimshukuru sana yule binti, ikiwa hajamfahamu vizuri wala yule binti hajamfahamu Sayani, lakini kumbe huyu mwanafunzi aliyemsaidia naye ni maskini, ila alipata scholarship ya kwenda kusoma katika hiyo shule. Basi alikuwa anateswa kinoma, na ndio maana alimuonea huruma sana Sayani wakati anateswa na yule binti wa kitajiri. Basi Sayani ana hasira kishenzi kwa sababu amekoseshwa mtihani. Alichokifanya ni kuchukua ndoo na kutafuta sehemu watu wanaofanyia interview, akiwa anajua yule dogo leo alitaka kujiunga katika shule hii hapa. Sasa anachokifanya ni kufanya namna yoyote naye amuharibie. Basi moja kwa moja amebeba ndoo akafika na mmwagia yule dogo, na hapa nafasi ya kuipata hii shule Sayani akawa amemharibia. Mama wa mtoto wa tajiri alimind kinoma Sayani na kumpiga kofi, na hapo mkuu wa shule ya upande wa watoto wa matajiri alitokea na yeye alikataa katu katu kwamba mwanaye hatosoma pale kwa sababu tayari aliona matukio yake. Basi Maza alimuomba samahani sana ili mtoto apate nafasi, lakini mkuu wa shule aligoma kabisa. Basi mama alimind sana Sayani na kumwambia maisha yake hayatakuwa mazuri kabisa, atahakikisha anamharibia maisha na yeye. Basi na huku mkuu wa shule ya shule anayosoma Sayani alimind sana Sayani kuhusu matukio aliyoyafanya, kitu ambacho kinapelekea aifunge mpaka Instagram yake ili mtu yoyote asije kaona tena zile picha zake. Leo anaingia darasani hapa, kila mmoja ameshapata taarifa kuhusu yeye. Basi wanamwangalia vibaya na kumdharau kinoma. Darasa zima linakuwa linamjadili, pia linamtupia mpaka makaratasi ambayo yanakuwa yanamsema yeye. Basi maisha yake hapa shuleni yanaanza kuwa tabu kinoma. Sasa leo alijisikia vibaya sana kiasi kwamba alienda mpaka kwa mkuu wa shule ambao ni shule ile ya kishua. Ni kwamba hizi shule ziko karibu, basi tu zinatenganishwa kutokana na kiwango cha pesa. Basi alienda kwa mkuu wa shule ya kishua ili kumuomba amsamehe yule mtoto wa kishua, kwani matatizo aliyosababisha ni yeye. Mkuu wa shule aligoma kabisa. Baada ya mkuu wa shule kugoma, ilibidi atolewe mule ndani na mlinzi. Basi Sayani alikaa chini akilia kinoma, anajutia aliyoyafanya. Sasa alikaa hapa shuleni mpaka usiku. Wakati anataka kutoka, kuna gari fulani analiona, anajaribu kuchungulia, haoni mtu. Anasogea kwa mbele, anasikia kitu kinaanguka pa. Baada ya kuja kuangalia, anashtuka kuona ni yule demu wa kwanza ambaye alimsaidia pale chooni tishu aweze kujifuta. Sasa huyu demu ni yule ambaye pia yeye ni maskini tu, lakini alipata scholarship ya kwenda kusoma katika ile shule ya kishua. Basi alivyoangalia juu, aliona kama kuna mtu aliyemsukuma huyo binti. Basi alipiga kelele sana mpaka huyo binti akaja kuchukuliwa. Polisi huku wanajaribu kumuuliza maswali mengi sana, ni nini kimetokea, ila alikuwa analia tu kinoma, na aliwaambia kwamba kuna mtu alimuona akiwa amesimama juu kama ndiye aliyemsukuma. Na sasa taarifa zinafika shuleni huku, mkuu wa shule anajaribu kuzungumza na uongozi, lakini mkuu wa shule anaonyesha kutojali, kwani yule alikuwa ni mwanafunzi maskini tu anayelipiwa ada. Basi wakataka kugeuza story kwamba yeye alikuwa anataka kujiua, lakini secretary akamwambia mkuu wa shule kwamba kuna mtu aliona hili tukio, mtu mwenyewe ni yule Sayan. Basi mkuu wa shule alichokifanya ni kutaka kutafuta namna ya kumtuliza Sayan asiongee chochote, kwamba aliona kuna mtu amemsukuma. Sasa leo Sayan anarudi nyumbani. Wakati yuko njiani anakutana na ule mtoto wa kishua, na ule mtoto wa kishua anamuogopesha Sayan. Sayan akiwaza pengine amekuja kugombana naye, lakini ni kwamba huyu mtoto wa kishua anamuomba samahani sana na anamshukuru kwa yote aliyemfanyia, kwani tayari amerudishwa shuleni. Sasa Sayan alishtuka kujua nini kinaendelea. Ni kwamba huyu mtoto wa kishua alikataliwa katika interview kuingia katika ile shule, lakini ghafla tu amekubaliwa, na huu ni moja ya mpango wa yule mkuu wa shule ili Sayan asiweze kuongea chochote kwamba aliona mwanafunzi aliyesukumwa. Na hapa baada ya kufika nyumbani anapokea message nyingi sana kutoka kwa mkuu wa shule wa ile shule ya kishua. Basi anachokifanya ni kumpigia simu. Sasa mkuu wa shule anamwambia Kwamba atamsaidia kuingia katika ile shule ya kishua kama atakaa kimya asiongee chochote kuhusu mwanafunzi aliyeanguka. Basi Sayani hakuwa na namna, ilibidi akubali, kwani anatamani kweli kusoma katika ile shule. Na huku tunamuona yule mtoto ambaye alianguka yuko huku hajitambui kabisa hospitali. Na huku Sayani leo aliingia katika shule yake na kuchukua vitu vyake vyote, kwa sababu ndo tayari mchongo umetiki na anahama katika ile shule. Sasa wanafunzi wenzie walijua amefukuzwa, wakaanza kumsema vibaya, na hapo alichokifanya ni kutangaza kwamba anahamia katika shule ya kishua, afu akaondoka. Kila mmoja akashangaa pale. Na hapa leo akaletewa uniform kutoka kwa mkuu wa shule za ile shule yake mpya ambayo anaenda. Basi hapa alichokifanya ni kutafuta hela zake zote baada ya kujipima zile nguo, kutafuta kiatu kinachoendana na zile nguo. Basi gharama yake ilikuwa kubwa, lakini pesa alizotunza zote ilibidi anunue kiatu. Wakati amekibeba kile kiatu anaondoka nacho, mara ghafla anagongana na mtu kiasi kwamba kiatu kinadondoka chini na kuna kahawa ikamwagikia katika kile kiatu. Basi saa nilikimbia chooni ili kwenda kukisafisha kile kiatu, lakini hakikai sawa kabisa. Sasa mara anakuja kushika begi la kiatu, anakuta kuna ujumbe umeandika kwamba nafahamu ulichopanga na mkuu wa shule. Basi alishtuka kinoma. Basi alijua aliyemgonga ndiye ameacha ule ujumbe. Basi alianza kwenda kumtafuta, lakini hakuweza kumpata. Na hapa anarudi chooni kuangalia vitu vyake, anakuta hakuna. Basi anachanganyikiwa kishenzi, na mara ghafla mrembo mmoja akawa anaingia, hafu amevaa vile viatu kama alivyokuwa amevinunua Sayan. Basi alimfuata na kuanza kumind kwamba amemwibia viatu vyake, lakini huyu mrembo ni mtu hatari sana hapa shuleni. Yaani huyu ukicheza naye umeondoka. Ndio mwenye genge la watoto wa kishua wanaotesa wenzie. Huyu demu anaitwa Jin. Basi Jin alimkariri na kuona kwamba huyu atakuwa ni mwanafunzi mpya, kwani hanijui. Basi akaahidi atamuonyesha. Sasa Sayani naye huwaga sio mnyonge kabisa. Alichokifanya ni akamkunja sana Jin kutokana na maneno ambayo amempa kama ya dharau. Basi akamnyang'anya na viatu. Sasa hapa ni kwamba Sayani amejichanganya kwa huyu mtoto wa kike. Wakati anaondoka hapa ameshadundwa na mpata kipigo, akawa naamini kwamba atamuonyesha Sayani kuwa yeye ni nani. Na hii ndiyo siku ya kwanza Sayani anaingia katika hii shule. Basi alikuwa anajisikia faraja sana na kushangaa sana mazingira yale na kuamini kwamba tayari yeye ametoboa. Basi leo aliamua kuangalia mazingira ya pale vizuri sana na alifurahishwa sana akiona michezo tofauti tofauti. Basi hapa Sayani anakutana na mchizi mmoja, huyu anaitwa Yang. Basi wamesalimiana vizuri. Mwamba Yang akamuomba mzungushe katika mazingira haya ili aweze kuyaona na kuyaelewa. Sasa wakati amemshika mkono, mara kuna mchizi mwingine anatokea. Huyu mchizi anaitwa June. June alijua huyu mchizi anamsumbua huyu binti, lakini ni kwamba alimtafsiri tu vibaya Yang. Sasa mchizi akataka kumchukua yeye dem ndio ampeleke kumzungusha katika mazingira. Sasa wakaanza kuvutana na Sayani akaambiwa achague mwanaume mmoja. Basi June ndiye akamchukua. Amemchukua huku akamwomba namba, basi wakabadilishana namba. Hapa Sayani anajaribu kufungua kabati lake, mara anakutana na viatu vyake vilivyopotea, lakini pia kuna ujumbe hapa umeandikwa karibu kuzimu. Basi Sayani anashtuka kinoma, anawaza aende akamwombe Jini msamaha. Basi anatoka tu nje, anakutana na wanafunzi wengi sana wakiwa wamemzunguka, wakaanza kumsumbua na kumcheka kinoma. Sasa hapa ndio tutaanza kuiona vita kati ya Jini na Sayani, tuone Sayani ataipuka vipi. Sasa wakati anakimbia hapa alijikuta anakimbia katika ofisi ya mkuu wa shule. Sasa mkuu wa shule naye akamletea tena mauzauza, akamwambia Sayani, mimi nishafanya yangu, nishakukaribisha katika hii shule, uchague mawili, aidha uondoke au ujilinde mwenyewe, uko hapa bila kulipa ada na ni sababu yangu, lakini swala la kukulinda sio sababu yangu. Basi Sayani alichoka kabisa, mtoto wa Mwandambo. Alichokifanya ni yeye kujificha tu, na mara ghafla Jini anakuja kutokea, anaanza kumpiga biti na kumwambia uliyachokoza mwenyewe, sasa utapata unachokitaka. Wakati wanaendelea kuzungumza, mara ghafla kikundi kikubwa cha watu wengi kinakuja kumzunguka na Jini akaanza kufosi ili amsamehe, achuchumae chini na kulamba kiatu chake, lakini Sayani hakuweza kufanya hivyo, bado alijibu kwa kiburi tu. Basi hapo Sayani akamtwanga ngumi Jini na kuanza kukimbia. Kila mmoja alibaki anashangaa ujasiri alionao Sayani. Basi alikimbizwa na wanafunzi wote wale, na wakati yuko huku anajaribu kufungua mlango, mlango haufunguki. Mara ghafla anavutwa na mwanafunzi mwingine. Huyu mwanafunzi yeye huoga ni mchoraji na ndicho anasomea hapa. Basi hapa alichokifanya ni kumpa pole Sayani na Sayani akamshukuru sana. Basi akampa na viatu fulani ambavyo ni vizima kwa sababu visani vimeharibika na ameumia. Basi Sayani alijibu kumuuliza mambo ya hapa shuleni, kwa nini wanafunzi wa hapa wamekuwa na tabia ya kutesa wanafunzi wenzao, lakini huyu mchoraji hakuweza kumjibu chochote. Basi wakawa kama wanatengeneza urafiki hivi, lakini ukweli ni kwamba moja kati ya wanafunzi wabaya sana ambao watakuja kumharibia maisha ni huyu mwanafunzi mchoraji. Sasa wakati anatoka kwa huyu mwanafunzi mwingine, anakutana tena na kundi ambalo linamfuata, analitishia kulirekodi kwamba ataweka online, lakini hakuna chochote ambacho aliambulia zaidi ya kuambiwa kwamba wao hawaogopi. Sasa wanazidi kumsogelea hapa, anaona uongo, inabidi ajirushe kutoka katika ghorofa. Wakati amefika chini, mchizi June akamuwahi kiasi kwamba angeweza kugonga kichwa, lakini alimdaka. Sasa huyu mchizi June ni mtoto wa mkuu wa shule. Kila mmoja alianza kuwaza imekuwaje June amsaidie huyu demu. Basi June alimchukua na kumpeleka juu huku kwenye ghorofa ili aweze kumsaidia na kumtibia madonda yake. Sasa hapa Sayani Akawa anawaza labda huu mchizi amempenda, lakini pia hajajua kabisa kama baba yake ndiyo mkuu wa shule. Lakini anachokuja kushangazwa ni kwamba huu mchizi anamuuliza kuhusiana na tukio lile ambalo yule mwanafunzi aliyesukumwa kutoka kwenye ghorofa kama aliona ni nani, kwani yule alikuwa ni mpenzi wake, na hili swala linamuumiza sana. Sasa Sayani alitegemea umchizi basi amempenda ndio maana amsaidia, lakini kumbe anamsaidia ili kutaka kujua ukweli ni nini kuhusu mpenzi wake. Sasa mchizi anajaribu kumuuliza Sayani kwamba kama anaweza akamwambia nani aliyemwangusha mpenzi wake. Sayani ilibidi akubali, akamwambia kwamba mimi nitakwambia, lakini endapo tu ukikubali kuwa na mimi na kunilinda katika hii shule. Ukweli ni kwamba sio kwamba Sayani anafahamu, ila alichokiona ilikuwa ni kivuli tu, ila hakumuona mtu vizuri. Basi mchizi ilibidi akubali ili kuja kujua nani aliyeweza kumsababishia matatizo mpenzi wake. Haya sasa ni maisha mapya ya Sayani, anaingia shuleni kifalme kwa sababu tayari anatoka na June. Basi kila mmoja anamshangaa kinoma na kila mmoja ameanza kumheshimu. Baadhi ya wanafunzi wanaingia wivu kumuona yeye sasa anapendwa na mtoto wa mkuu wa shule, nafasi yake sasa imekuwa. Je, maisha yake yataendeleaje? Na maadui zake tayari wameshaanza kumuonea wivu. Huu mzigo ulikuwa ni part 1. Part 2 tunaudondosha soon. Ili wewe kwanza kuupata, basi usisahau kusubscribe.